Jua kuna Leila wengi sasa, yani sijajua Leila gani. Mimi. Mbona kama kuna mchezo nyinyi mnatuchezea, mimi sielewi.
Leila tu toka
Mimi simjui.
Mchezo gani?
Mimi simjui kaka.
Amekataa pajui Bagamoyo, anasema Bagamoyo anapasikia tu, hajawahi kuishi sehemu inaitwa Zinga.
Simjui. Simjui.
Leila, hujui Zinga leo, hujui Bagamoyo. Tumesoma mimi na wewe, tumesota tukapeana mimba shule, ukaja ukaitoa, mimi nikaharibu maisha, nikatoka kwa bibi yangu kwa ajili yako, tukaja Manzese, mimi nahangaika na mitumba, nahangaika Ukonda, mara naingia huku, mara naingia huku, mpaka napata safari ya kwenda na Njilinji Kilwa kwa ajili yako Leila, nikakuacha na mimba.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Nasikia wewe ni mwenyeji wa Bagamoyo, sehemu fulani inaitwa Zinga.
Bagamoyo
Umewahi kuishi Bagamoyo?
sijawahi.
Unapajua Bagamoyo?
Bagamoyo napasikia lakini sijawahi kufika.
Wewe kwenu kabisa hapa.
Kwetu
Yaani nakuuliza swali naona niuliza swali. Kweli? Kwenu wapi wewe?
Tanga.
Wewe kwenu Tanga. Una hakika?
Ndio.
Kuna jamaa fulani anaitwa Boni. Unamfahamu Boni au Boniface?
Simjui mimi.
Usituzungushe kwa sababu kila kitu kipo open.
Siwezi.
Unamfahamu Boni?
Yaani simjui.
Kwa sasa hivi anafanya shughuli zake za kilimo na Njilinji ambayo umeasonaye tangu Manzese, mnalala chini, unamfahamu?
Mimi.
Eh. Wewe si ndo Leila?
Mimi ndo Leila ndio.
Umeishi Manzese tip top.
Sijawahi kuishi Manzese.
Wewe kabla hujaenda kule kuishi kule Goba ulikuwa unaishi wapi?
Mimi Tabata.
Tabata ipi?
Tabata Kimanga.
Ndio ulikuwa unaishi Tabata. Sawa, kwa hiyo Boni mjui.
Simjui yani hilo jina hata yani.
Eh bana, naomba mlete Boni kwa sababu hii jambo ni zito mtazamaji, mimi mwenyewe nimechoka, nipo hoi. Lakini dada Boni, naomba mlete Boni brother. Sasa inabidi utulie, usishtuke wala nitulie. Patamu hapo eh. Mbona unafanya shida nini?
Hamna shida.
Haya. Mic yangu Amani, naomba umpe brother hapa. Naomba nisaidie hii mic. Nikusaidie kuitoa. Sija katoka hiki kidudu. Nikusaidie usijali. Nijua tu utakitoa. Boni, inakuaje?
Ah, safi brother,
Naona nimekuweka pale ndani muda mrefu lakini mambo si yalikuwa fresh.
Ah, fresh.
Poa. Hii sura unaifahamu?
Ah, kwanza mimi nitanguliza kusema kwamba kweli maisha yanabadilika. Leila nilikuwa namjua mimi na leo jinsi ninavyokuja kumuona, I say brother. Leila huyu alikuwa mweusi, leo kaja kuwa mweupe mnene hivi, yani kanawili. I say mamangu umejua kuni, yani umejua kupendeza, umejua kuni surprise yani.
Yaani kwa kweli, hebu kaka, hebu muulize vizuri. Mimi sijawahi kumuona hivyo. Simjui mimi eti.
Leila mimi hujawahi kuniona na unijui mimi Leila.
Unajua kuna Leila wengi sasa, yani sijajua Leila gani. Mimi. Mbona kama kuna mchezo nyinyi mnatuchezea, mimi sielewi.
Leila tu toka
Mimi simjui.
Mchezo gani?
Mimi simjui kaka.
Amekataa pajui Bagamoyo, anasema Bagamoyo anapasikia tu, hajawahi kuishi sehemu inaitwa Zinga.
Simjui. Simjui.
Leila hujui Zinga leo, hujui Bagamoyo. Tumesoma mimi na wewe, tumesota tukapeana mimba shule, ukaja ukaitoa, mimi nikaharibu maisha, nikatoka kwa bibi yangu kwa ajili yako, tukaja Manzese, mimi nahangaika na mitumba, nahangaika Ukonda, mara naingia huku, mara naingia huku, mpaka napata safari ya kwenda na Njilinji Kilwa kwa ajili yako Leila, nikakuacha na mimba. Na bado nimekuacha na mimba pia, nilikuwa natuma matumizi kuilea mimba. Leila, leo unijui mimi, unanikana mbele ya vyombo vya habari kweli?
Unasikia nikwambie kitu Ivani? Hebu ongea naye vizuri, mimi kwa kweli simjui.
Leila, sema ukweli. Ndio maana nimekwambia yule mwenzako ametoka hapa.
Yaani nisikilize nikwambie kitu, umesikia?
Ametoka hapa.
Mimi simjui. Simjui. Sasa ningekuwa namjua kwa nini sisemi? Mimi simjui huyu kaka, simjui.
Mimi Leila, Muogope basi Mungu mamangu. Mbona unataka kunifanyia hivi?
Samahani kaka, samahani.
Ngoja kaka, usimshike.
Samahani.
Don't touch anyone in the laboratory.
Samahani. Yaani usilazimishe mtu unamjua kuliko
Blaza, muda
Usimshike.
humjui.
mrefu, mpenzi wangu huyu muda mrefu.
Sawa. Mimi hunijui.
Sikia hapo, sikia nani Leila, hebu twende taratibu.
Yaani jamani mpaka mnanitia pressure.
Basi twende taratibu taratibu Leila, twende taratibu taratibu. Sio kama tunasema ni mpenzi wako. Wewe unamjua umjui?
Simjui.
Leila, mimi unijui?
Ngoja kwanza. Mzee, una lolote la kusema? Naona umevaa na miwani leo.
Chochote cha kuchangia kipo. Manake huyo kijana kapambana na barabara kuja kutafuta labda mwenzi wao waliopotezana. Naona sasa zogo linakuwa ni la kwao. Sasa hatujajua hatima yao ni ipi. Wote hao wanakuja kudhalilisha mji wangu. Manake yule ni bibi mdogo kwamba ana mtoto wangu mapacha. Huyu naye anasema mkewe yule pale. Kwa hiyo ni watu wananiweka katikati mimi. Ngoja wafike mwafaka, alafu tutajua nini cha kufanya.
Mama
Yaani mwanangu hapa mimi ni mtazamaji tu, kwa sababu hili sekeseke sasa ni la hao wenyewe, kwa sababu mimi hapa ni mtazamaji na ni msikilizaji. Mimi nataka mwisho wa kila kitu ndio maamuzi yangu mimi yanatoka, lakini kwa hili linaloendelea, baba, hili zito.
Amani, wewe una lipi la kusema kaka?
Yaani hapa sijui natamani sijui nimkunje, nimpige, sijui nifanyaje. Yaani mwanamke muongo, katili, yani ni mwanamke mbaya sana. Yaani yeye ananiumiza, nafikiria vingi hapa nilipo, lakini mwisho wa siku hebu tumia akili zako tu ili tuweze kubaini ukweli uweze kuelewa.
Sawa. Una shosti yako wote wa karibu ambaye umesoma naye?
Nani mimi?
Unaye? Unaye? Ambaye umesoma naye sekondari unaye?
Mashoga zake wote kawakataa tangu alipompata mzee Ngonyani. Ana shoga hata mmoja hapo ninapokuambia.
Ni kweli? Hao wote ambao wamesoma nao huko Bagamoyo.
Hana hata mmoja na ambaye anaelewana naye mpaka leo au ana namba yake kwenye simu yake, hamna.
Lakini huyo asili yake Bagamoyo kweli.
Asili yake Bagamoyo, na huyu tumekuwa wote Zinga na tumesoma Zinga, tumekula maembe sana.
Unaweza kuna mtu kanipa namba yake nikampigia akathibitishe.
Mwanangu mmoja anaitwa Salumu, nakugia namba yake.
Yuko wapi? Bagamoyo huko?
Yuko Zinga kule kule.
Nipe namba yake. Niandikie namba yake. Bana, ananipa namba ya rafiki yake ambaye wamesoma wote, athibitishe, je, huyu anamjua amjui? Maana huyu anamkataa, huyu amjui. Je, watoto ni wake kweli au la? Tutajua hapa hapa ndani ya maabara ya mahusiano. Una wote
Mimi yani simjui, lakini nashangaa ananilazimisha nini nimjue mtu wakati ambaye simjui.
Sawa,
Hayo Salum mimi ananijulia wapi?
tutaona kama huyu atakujua au la. Hatutomtajia chochote, tutaona kama atakujua. Si ndio mamangu?
Yaani hapo ndio kinachotakiwa ili tujue ukweli unaoendelea.
Si ndio mzee?
Ndio.
Naona mzee umechanganyikiwa kweli kweli.
We, changamoto ya watu bwana. Wanatoa jasho.
Bana, nakuaje?
Poa, anakuaje?
Salama, mimi naitwa Ivan Oneseven.
Nani Ivan?
Naitwa Ivan, unawezekana unifahamu, ni content creator. Niko na rafiki yako hapa ambaye anaitwa Boni. Unamfahamu Boniface uliosoma naye Zinga? Mmemaliza mwaka gani? 2010 Mmemaliza 2015.
15.
Unamfahamu Boniface wa Zinga ambaye sasa hivi anafanya shughuli zake mkoani Lindi huko na Njilinji?
Ya, namfahamu, ni rafiki yangu sana, nimesoma naye shule moja huko Bagamoyo.
Sawa. Huyu jamaa wakati yupo sekondari kuna mwanamke ambaye alitoa ujauzito wake na ndo akaenda kuanza naye maisha, unamjua?
Ndio. Ya, anamjua mwanamke wake anaitwa Leila.
Anaitwa? Anaitwa?
Leila.
Ongea naye huyo, ongea naye, ongea naye. Hebu ongea na Leila huyo, maana anamkataa huyu jamaa, anasema hamjui.
Ampe simu.
Halo.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa.
Wewe unanijulia wapi? Mimi sijasoma huko Zinga ndugu yangu.
Wewe kwa demu rafiki yangu kabisa, mimi Salumu.
Sio mimi. Sio mimi kwa kweli.
Ni wewe Laila. Kama ni Laila ndio nasikia.
Sio mimi.
Kama ni Laila ndio alikuwa demu rafiki yangu.
Kaka, nashukuru umetupa mwanga, nashukuru.
Hapana.
Haya, kwa kaka.
Au ongea naye huyu jamaa.
Mpe rafiki yangu kabisa.
Salumu.
Poa, vipi ndugu yangu Boni?
Fresh kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
Da, ndugu yangu. Mimi nashukuru ndugu yangu kwa hapo uliponisupport, lakini ndo da.
Nakataliwa ndugu yangu, nakataliwa live live ndugu yangu bila chenga.
Leila huyu namjua mimi naukataa.
Leo unamjua wewe ndio nakabadilika kweli kweli. Leo alikuwa mweusi, sasa hivi mweupe kama kibonge hatari ndugu yangu.
Acha bwana.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Du, pole ndugu yangu. Ah, Leila unamjua sisi huyu?
Ngoja niamalize mambo maana ananichanganya ndugu yangu, afu mimi na tutasomana sawa?
Haya poa basi. Ukimaliza utanisema.
Hapo.
Ah, sawa kaka, asante. Naja Selenge. Bana mtazamaji, kama ulivyomsikia jamaa hajapinda wala hana kona, amesema mpenzi wake huyu alikuwa anaitwa Leila. Tuambie ukweli. Huyu jamaa unamfahamu au umfahamu?
Unachokikataa nini Leila? Unachokikataa nini?
Leila, tuambie ukweli. Huyu jamaa uliishi naye Manzese au?
Dada, hebu tuokoe muda, muda unaenda.
Maana unajua sisi
Naomba hebu
Mimi simjui ujue.
tumechoka hapa.
Alafu shule anasema yeye mimi sijasoma huko.
Mbona huyu jamaa hatujamuuliza chochote na amethibitisha
Leila, unijui na ile mimba nilikuwa nikituma pesa nilikuwa namtumia nani? Na zile pesa alikuwa anatumia nani?
Mimba gani?
mimba ambayo mjifungua au mapacha?
Na vipi kuhusu wanangu inakuwaje?
Kwa maana yake issue yake uliona tu kwenye mtandao.
Mimi sina mimba.
Hii issue nimekuja kuiona kwenye mtandao juzi kati hapa, ndo nikasema huyu mbona namfahamu. Na vipi watoto anashangaa si watoto wa mzee Onyango, wakati najua mimi watoto wangu na nilikuwa natuma pesa mimi.
Na mtihani mzito sana we dada. Hebu kubali bwana, muda unaenda. Tusizunguke kama yule mwenzako alizunguka alizunguka, mwisho wa siku ukweli ukaja ukajulikana. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu funguka tumalize hili jambo ili hata wewe mwenyewe usizalilike. Mdogo wangu, yani wewe ni kama mdogo wangu, usizalilike. Hebu funguka tumalize hili jambo.
Mpaka hapa nilipofika nishadhalilika sana.
Sasa ndio useme unamfahamu au umfahamu?
Ndio useme.
Nashindwa hata kuongea jamani.
Hebu ongea.
Wewe ongea, unaweza wewe kuongea.
Ongea tumalize ndugu yangu, nakuomba tumalize ya mambo.
Yaani huyu kaka, yani unajua ninavyokaa kumwangalia ni kitu kama kinanijia nijia.
Ndio useme kinachokujia.
Umenielewa?
Ndio useme.
Lakini sio kusema kwamba alikuwa nini mwanaume wangu mimi, hapana.
Wewe kwenu Zinga sio kwenu Zinga.
Kwetu sio Zinga.
Bagamoyo unapajua pajui.
Mimi nakwambia Bagamoyo napasikia lakini sijawahi kufika.
Basi tuweke wazi, huyu jamaa unamjua umjui?
Alikuwa gana pita pita maeneo ya Manzese.
Ni kweli ulikuwa unapita pita maeneo ya Manzese kwamba alikuwa anakuona tu unapita pita?
Brother, mimi sitaki kurudisha story nyuma. Huyu mwanamke ni muuaji. Huyu mwanamke mimi nimetoka naye tangu ajielewe, yani tangu sio mwanamke kueleweka mpaka sasa hivi anaeleweka.
Unamjua umjui?
Nakwambia alikuwa gana pita tu Manzese.
Dada, hebu tuweke wazi, usiwe hivyo. Kila kitu kipo wazi. Watoto sio wa mzee Ngonyani, watoto ni wa huyu. Kila kitu kupo wazi. Alikupa mimba, ulikuwa unaishi Manzese tip top, yeye akaenda zake huko, si ndio kaka? Jamaa, tuweke wazi kila kitu.
Aliongea hivyo kila kitu.
Sasa mbona tunacheleweshana? Tuweke wazi dada yangu, tafadhali. Hivyo muogope Mungu kumsingizia mtu damu ambaye sio yake eti kisa upate mali. Uogope Mungu.
Na cha kumuongezea labda usichokijua Leila kwamba simu ya huyu bwana ilikuwa ina kumbukumbu ya meseji zenu zote mlizokuwa mnachat kipindi kile, inabidi ujue. Kwa hiyo una sababu ya kuchelewesha hili jambo. Meseji zote mlikuwa mnachat, mnatumia na pesa, ujauzito mpaka wa mapacha, kila kitu. Story zote zipo kwenye simu ya bwana, tumezikuta. Kwa hiyo huna sababu ya kupoteza muda.
Lakini sasa hivi umemblock tu.
Akaja akaniblock.
Mwambie ukweli, sasa hivi umemblock, ni kweli?
Sina namba zake.
Ulikuwa una namba zake kwa sasa. Namba yako ya zamani huyu ametuonesha anayo namba yako ya zamani na imesajiliwa kwa jina lako.
Lakini yeye anazo za kwake, za kwako anazo.
Leila Juma nani vile sijui. Ngaiza sijui, Ngauza sijui nganani.
Gaiza.
Ngaiza sio wewe. Wewe uitwe Leila Juma Ngaiza.
Ndo mimi.
Sasa unakata nini?
Huyu unamjua umjui? Hivi kwa nini mnafanya utapeli wa namna hii? Mnasingizia singizia watu vitu ili mradi mpate mali. Kwa nini? Kwa nini tunashindwa kumwogopa Mungu hata kidogo?
Maji yakishamwagika afanyeje?
Hayazoleki.
Azoe.
Haya, tuambie ukweli. Watoto wa mzee Ngonyani, watoto wake huyu kama alivyosema kwamba ulimkimbia Manzese baada ya kumpata mzee Ngonyani.
Yaani ipo hivi. Manake hapa mpaka pressure, manake nakutana mpaka hivi.
Utapona usijali.
Choka.
Karibu, choka tu.
Mimba, yani watoto ni wa kwake, sema tu tulikuwa tumetengana kwa muda mrefu.
Watoto wa kwake yeye.
Ndio.
Umepigwa ngumi ya pili.
Yaani tena ngumi ya mbavu. Kwa hiyo kote kote mimi napigwa kama mpira wa kona. Acheni utapeli, muogope ni Mungu. Nisharudi kwa Mungu mpaka sasa hivi nishatubu.
Naomba nisamehe kwa kila kitu. Hii naomba msamaha kabisa. Mke wangu kama nilivyokuambia, ngazi kwa ngazi, nyumba hadi nyumba. Chukua vitu vyote weka ndani.
Sasa wewe baba, na hizo hela zote ulizomwaga huko kusomesha watoto ambao sio wa kwako, umetoa sadaka fungu la 10 au umetoa zaka?
Tumewapa yatima, tumewapa yatima.
Yatima mtu wa watu wana baba yao na mama yao. Kwa hiyo ilikuwaje jamaa ukaenda kuwapa watoto mzee Ngonyani na sio muhusika?
Aliniacha kwa muda mrefu kidogo, akawa ameenda mwenyewe huko Nanjilinji kujitafuta. Kwa kidogo kipato kwake kikawa kama nini kidogo, hatimaye katika pita pita zangu nikakutana na mzee Ngonyani.
Kipindi bado huna mimba lakini.
Mimba nilikuwa ninayo,
Ya muda gani labda au ilikuwa ndogo sana au kubwa sana?
ilikuwa ni ndogo, endapo hata yeye mwenyewe alikuwa hajui kama nina mimba.
Sasa kwa nini ulimsingizia watoto wa huyu ulimsingizia? Kwa hiyo unathibitisha kweli watoto wake.
Watoto ni wakake, sasa ningefanyeje na nipo na shida? Ningefanyeje mimi?
Yaani basi kwa nini ungejaribu hata kubadilisha kidogo sheria za ofisi kwako, hata ningeniruhusu nikate makofi kidogo.
Don't fight in the laboratory.
Yaani
It's not allowed. Kuna apparatus, kuna chemical, unaweza ukapigana ukamwagia mtu acid, hydrochloric acid, mtu akaungua.
wanaumiza yani, no, inaumiza, yani inaumiza.
Sulfuric acid zipo humu. Mzee, mimi haya mambo ndio nilia. Wewe brother, simu yako kusema kweli, ulivyoongea nikasema kweli jamaa ana kitu. Na ndio maana ingawa nilikata baadaye nikakutafuta mwenyewe. Kwa kweli ni watoto wake.
Ni watoto.
Sasa mbona umemtia mzee kwenye majukumu ambayo sio yake?
Usifunguke, funguka jamani.
Nakwambia kwamba nilikuwa napitia mitihani migumu, endapo
Na kwa nini ulikuwa unamblock unamkimbia kwa ajili gani? Ulisi ataharibu nini? Na kuna mtu akamwambia ukiendelea kunifuatilia nitajizuru mimi na watoto, kwa nini?
hapo nilikuwa nishampata mzee Ngonyani. Kwa hiyo nikawa sina jinsi. Lazima tu nimblock, nitafute namba nyingine niendelee kuwasiliana naye nisaidia nini? Kulea watoto.
Kwa hiyo hiyo saluni iliyofunguliwa hilo sijui milioni 5 nataka kupewa, kwa hiyo bado unahisi unastahili kupewa.
Tena kwa watoto ambao unampa mtu majukumu ambayo sio ya kwake. Unampa mtu majukumu ya kuwasomesha watoto shule ya gharama wakati watoto sio watoto wake. Wewe dada wewe. Mbona mwanzoni nilikuona mtu mstaarabu sana, kumbe mnyama namna hiyo. Unataka na hati ya kiwanja, unataka na sijui na nini. Kumbe mtoto sio wa kwake, kumbe watoto sio wa kwake, ni wa mtu mwingine. Alafu bado hata hapo umefika bado unasisitiza, unasema nataka sio milioni 5, nataka sio anipe hati ya kiwanja. Jamani, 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 hebu jifunzeni haya maisha. Msione watu wametafuta mali zao, msililie mali za watu, hamjui zinatoka wapi. Mnajua mimi nilihaso vipi na huyu baba? Mnajua hizo mali tulifanya nini mpaka tukazipata? Mnajua tumefanya nini mpaka tukapata hizo mali? Leo mnachezea, unambambikia watoto. Amehudumia watoto tokea mpaka sasa hivi watoto sio na miaka 2. Watoto wanasoma shule ya gharama kwa hela za watoto wangu. We dada wewe. Kwa nini mnakuwa hivyo jamani? Mnajua mimi mwanamke mwenzenu nimepitia mateso mangapi mpaka mimi nakuja kupata hizo hela leo ambazo mnafanya nyinyi mnazimwaga mwaga kama vile unga ambao umeingia wadudu. Kwa nini mmenikosea namna hiyo lakini? Kwa nini hamna huruma? Sasa leo ni nini hiki kinaendelea? Unadhani umepata nini? Umedanganya, umefanyaje, lakini mwisho wa baya ni aibu. Hivi Ivani unaona ndugu yangu?
Mimi sifa na utukufu naomba turudishe kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu alivyogonganisha gonganisha haya mambo hadi ukweli kuja kuwa wazi, sio ni jambo lake sio dogo. Yaani ukuu wake ni mkubwa sana miongoni mwetu. Amejidhihirisha dhahiri kwamba Mungu yupo, Mungu anaishi. Ama hakika yale ambayo sisi hatuyaoni kwa macho ya nyama, Mungu anaweza kutuwezesha tuyaone kwa macho ya roho. Dada, mimi unajua katika wale vimada siku ile wewe ndo nilikuona unajua mstaarabu sana na mwenye kitu. Kumbe wewe pia mkatili.
Sasa nimekuambia kwamba nilikuwa napitia maisha ya shida.
Yaani ukweli uko wazi sasa.
Sasa kama nilikuwa napitia maisha ya shida na kama hivi kitu kishatokea, mimi ninachotaka tu nimuombe mama radhi. Naomba nisamehe kama mwanamke mwenzangu.
Radhi wakati ulikuwa unataka kabisa kudhurumu mali zake.
Sio wewe ambaye sasa hivi tu ulikuwa unaongea hapa kwamba unataka milioni 5 na hati ya kiwanja.
Milioni 5 kwa kila mwezi, yani kwa mwaka upewe milioni 60 kweli?
Unachezea hela za mwanamke mwenzio, ujue amezipata wapi, unazichezea kama vile yani danadana mpira ambao wa makaratasi. Hamjui mimi nimehangaika vipi. Aya, nisingesimama mimi sasa hivi kutetea hizo haki za watoto wangu. Mimi leo wewe ungekuja hapa mwenyewe na tumekuuliza muda mrefu umekiri. Si umekataa hapo ukasema hapana, mtoto ni wa huyu baba, mtoto ni wa huyu baba, mwisho wa siku ni nini? Kijana wa watu wametoka huko amehaswa, kwa nini hamriziki na maisha mliokuwa nayo?
Tafuta cha kwako ili uje upate uchungu kama mimi ninaopata. Mimi leo nimesimama kidedea kwa sababu najua uchungu wa hizi mali, ila nyinyi ambao hamjui uchungu wa hizi mali, unaona mnavyochezea. Jamani, nawaambia ili nawaambia kama nawapa kama vile ushauri wangu, msione watu wana magorofa, msione watu wana magari yao huko wanaendesha magari, hamjui wametoka wapi, hamjui hizo pesa wamezipata vipi, hamjui waliacha nini wakafanya nini mpaka hizo pesa wanazipata. Msitamani vitu vya watu, msitamani jamani. Mnataka maisha ya mseleleko, umepata nini dada yangu? Umepata nini mdogo wangu wewe? Zaidi umezalilika. Utaniomba msamaha, mimi nitakusamehe, lakini je, muombe Mungu msamaha, sio mimi. Mimi ni mwanadamu, nitakusamehe, lakini kosa mmefanya kosa kubwa sana.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.